Mkawaambie wale wakubwa wenu wanitafute, wanifanye chochote, au niamke nimekufa kama wana uwezo huo. Niamke nimekufa au wanipe ajali, wanipe adhabu kwa sababu ya kutoa siri zao, kama wana uwezo, kwa sababu najiamini na wananielewa sana. Maana katika ulimwengu wa roho wanaona nguvu ya Zumaridi, wanaiona. Wakiingia kwenye rada zao za kishetani wanakutana na mfalme Zumaridi, wananielewa sana. Kwa naomba niwaambie tu ndugu wa Tanzania wote kwa ujumla, vijana msipende pesa za haraka. Pata pesa ya halali, upate shilingi 10,000, Mungu atakubariki kupitia 10,000 hiyo hiyo. Njoo kwa Zumaridi, Mungu akubariki. Sio kutaka kwenda kumtoa mama yako kafara. Haya, angalia mtoto leo, mama angekuwa hana hata mama leo akifuatilia Star TV, akiifuatilia siku ya Jumapili, maana hii itaruka Jumapili, akiifuatilia mama yake na huyu aone yale matukio na ile Mackenzie, atajua kabisa kweli Mackenzie mwanangu alinunulia. Akitambua huyo mama atatoa machozi, atalia, kumbe mwanangu ulitaka kumtoa kafara. Labda Frank nikuulize, nishakuta Isaka, labda Isaka nikuulize, mama yako je, ulimsimulia haya mambo baada ya kubainika, labda ulipokuja kanisani hapa yakabainika, je, ulipata ujasiri wa kwenda kumwambia mama yako?
Sikupata ujasiri huo kwa sababu nilikuwa naogopa sana kitu kama hicho.
Kaka zako, ndugu zako, je, ulipata ujasiri kwenda kuwasimulia mambo kama haya?
Yaani sikuwahi kuambia, zaidi tu ya kuwa wananiambia kwamba wewe kwenye hilo kanisa unalokuwa unaenda ni la Freemason. Wakati huo mimi ndio Freemason mwenyewe sasa nilikuwa nimetoka kule. Lakini nikija hapa nasema wewe mtu kwenye hilo kanisa unalokuwa Freemason wakati Freemason ndio mimi hapa ndo nimetoka pale.